Komeo zote za mlango. Amina. Nimeshavunja zote, mlango umeachia. Nikaona tochi tunamulika sebuleni. Kainuka nikakaa, nikamwambia baba, nyamaza usiseme, kwa sababu alikuwa anaumwa kweli. Siongee lolote. Amina. Basi yule mtu nilipomuuliza wewe nani? Akajibu tena tofauti. Nikamwambia wewe ni akili timamu wamelala. Wewe saa 6 za usiku, saa 9 kabisa unakuja kunivunjia milango. Kwa sababu gani? Kaniambia nimejia hela yangu. Kaambia hela yako naiweka huko, akasema iko hapa. Tena toa zote. Amina. Basi nikainuka nikavaa. Nikamwambia sasa subiri nikuandalie hela. Alikuwa anakuja kuvunja na mlango wa chumbani. Nilipomwambia subiria hela inakuja, niitafute pale ilipo nije nikuletee. Tochi inamulika tu pale sebuleni ya mwanga mkali sana. Amina. Basi nilipomwambia hivyo, kamuuliza na akili, wenye akili wamelala. Wewe unanivunjia mlango saa 9 za usiku. Akanyamaza kimya. Aliponyamaza kimya, nikasema Yesu, kamata mwizi, kamata mwizi, kamata mwizi, kamata. Yaani kamata, usimwachie. Kamata Yesu, kamata. Mvunje macho kwanza ya toboni, vunja na miguu, vunja vunja kabisa. Alafu awe kiwete, alafu kesho watu wamshuhudie. Bwana asifiwe. Nilipoanza kutamka maneno yale, nikaona tochi kazimika. Bwana asifiwe. Nikayatamka maneno kwa ujasiri. Amina. Mwanamke wa WWI unatakiwa uwe jasiri. Amina. Uwe jasiri. Unapokuwa mwanamke ni jeshi kubwa. Mwanajeshi ni askari. Bwana asifiwe. Lazima uisimamie nyumba yako. Amina. Na neno linasema katika Biblia kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Kweli siku hiyo angeamka angeumizwa. Bwana asifiwe. Maana yeye huwa anaamka tu anakurupuka na kwenda. Sasa yule mwizi angemuumiza. Lakini nilipomwambia atulie, kweli aliweza kutulia na kusema lolote. Nikamuita Bwana. Amen. Na Bwana aliweza kufanya mambo ya ajabu. Kuanzia saa 9 za usiku mimi nilikesha naomba mpaka saa 11 alfajiri. Baba anasema nitoke, labda akabeba TV, nikasema tulia. Labda akabeba chochote, nikasema hapana. Tumeshamwambia Mungu ameshafanya, wala hakuna chochote cha kuondoka hapa. Na kweli asubuhi tunaamka saa 11, wapangaji walikuwa wamesimama uani na watoto wanasema, mbona mmelala mlango uko wazi leo? Kasema tulivamiwa usiku, hamkusikia? Kasema tumesikia tu mnaomba humu. Kumbe Mungu wenu hawa anaondoa na majambazi. Amina. Kwa hiyo huyo Mungu wetu anaweza kujifunza sana na wala hakuna chochote alichokichukua. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hiyo ushuhuda wangu ni huo.